Milima na mabonde hadi katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, ambapo mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameitaka idara ya polisi kuchunguza mara moja hati zote za masomo zinazowasilishwa na wanasiasa tofauti kwenye tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC ili kubaini uhalali wavyo. Haji ametaka idara ya polisi vile vile kutoa ripoti ndani ya siku 5 zijazo. Vile vile Haji amewataka mapolisi kupanua wigo wa uchunguzi wao na kuwachunguza wagombea wengine mbali na Johnson Sakaja na Wavinya Ndeti. Brian Obuya na uketo wa taarifa hiyo.
Imekuwa ni wiki yenye purukushani kwenye ulingo wa siasa, taarifa kwa wanahabari mara kwa mara, mjadala ukiwa ni uhalali wa vyeti vya masomo. Wababe wa filamu wakiwa ni seneta wa Nairobi Johnson Sakaja anayewinda ugavana wa Nairobi na tume ya IEBC pamoja na ile ya masomo ya vyuo vikuu. Mgogoro huo umeweka wazi utata unaotishia kuzamisha imani iliyopo kwenye masomo na asasi za masomo ya ngazi za juu. Ikapelekea polisi kutangaza kuanzishwa kwa uchunguzi wa jinai kwenye vyeti wanavyoshikilia seneta Johnson Sakaja na mgombea wa ugavana Machakos Wavinya Ndeti. Kwenye taarifa hiyo iliyotolewa na mkuu wa mawasiliano kwenye idara ya polisi Bruno Shioso, polisi wanasema kwa mujibu wa mamlaka ya idara hii, tumeanzisha uchunguzi kubaini iwapo uhalifu wowote ulifanyika katika kutoa vyeti vya wawili hao. Sakaja anakabiliana na wakati mgumu kwenye maisha yake ya wanasiasa, akitakiwa kuweka paruanja cheti chake halali kutoka chuo kikuu cha Team huko Uganda na kuthibitisha kuwa sio gushi. Ndeti naye anapigana kudhihirisha kuwa cheti chake cha sayansi ya kompyuta anachodai kupewa na chuo cha South Bank huko Uingereza kipo na ni halali. Sakaja ametaja yanayomwandama kama vita vya kisiasa ambavyo anadai vimetokana na mlezi wake wa kisiasa Rais Uhuru Kenyatta.
There are people who believe in me who have had doubts over the last few days. I want to tell them, worry not. I will vindicate myself and I will come out with everything. But this is political machinations and these are games. But I remain strong.
Tume ya elimu ya vyuo vikuu tayari imeorodhesha matakwa yake kwa Sakaja ili kudhihirisha kuwa alisomea chuo hicho cha Team Uganda.
His application for the course, the letter of admission from the university, evidence of registration including student ID.
Hata hivyo, mkurugenzi wa mashtaka Noordin Haji anataka idara ya polisi kuhakikisha uchunguzi wao unahusisha wanasiasa wote waliowahi kuwasilisha vyeti mbele ya tume ya IEBC na uchunguzi huo kukamilika kwa siku 5. Sakaja na wagombeaji wengi wanaendelea kubanwa na maswali magumu kuhusu vyeti vyao, maswali ambayo sasa yameanza kuwahusisha wadau wengi kwenye sekta ya elimu. Ni hoja iliyovutia kauli za miungano ya walimu nchini KNUT na KUPPET.
People who are in big offices seems to have bought academic certificates. And that is terrible. It has dealt a blow to meritocracy. These people always, when they meet the public, they talk about education. Educate your children. Educate your children. But now they are doing the opposite. These people are destroying the work of teachers.
An inventory must be made. We want to know the exact certificates that they hold. Every politician.
Brian Obuya, NTV.